Mkoa wa Iringa umekwishaanza utaratibu wa kubaini maeneo ya makazi ya kudumu ambayo watahamishiwa wananchi waliokumbwa na mafuriko na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu yaliyotokea katika tarafa za Pawaga na Idodi wilayani Iringa. Akielezea tathmini ya zoezi la uokoaji kwa wananchi walioathirika na maafa hayo, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza amesema lazima watu hao wapate makazi ya kudumu hasa baada ya baadhi ya vitongoji kusombwa kabisa na maji. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga na ripoti zaidi kutoka mkoani Iringa.
Ujumbe huo wa JICA umetembelea baadhi ya vikundi hivyo na kuona namna ambavyo wananchi hao wameanza kutengeneza bidhaa za kiutamaduni zitokanazo na rasilimali zinazowazunguka. Hapa wananchi wa kijiji cha Mseke wana shamba la uyoga na kikundi cha kushona shanga.
Kwa sasa uyoga huuzwa kwa kilo moja kati ya shilingi 5,000 hadi shilingi 10,000. Kwa kuwa tunaamini uyoga ni lishe nzuri, hivyo uyoga huo utauzwa ndani ya wanakikundi, wananchi wanaozunguka eneo la kata ya Mseke na wananchi wengine na wageni watakaopita katika eneo hili la Mseke.
Baada ya hapo, ujumbe huo ukiambatana na mwakilishi wa JICA nchini K Umesu ukafika eneo la hifadhi ya mambo ya kale la Isimila linalokadiriwa kuwa watu waliishi kwenye mapango hayo ya asili takriban miaka 400,000 iliyopita wakiwa wanatumia zana za kale hususani mawe katika uwindaji na kilimo.
Watu wa kale wao kwanza walikuwa hawana permanent settlement, hawakuwa na makazi ya kudumu, na sidhani kama kulikuwa kuna makabila, kwa sababu wao walichokuwa nakifanya na kwamba sio kwamba walikuwa wanaishi wao sehemu moja. Wao walikuwa kama hapa wakikaa, kwa sababu shughuli zao wao walikuwa uwindaji na ukusanyaji. Walikuwa hawana mashamba kusema wanalima, hawana mifugo kusema wanastiki kwenye kufuga, hapana. Wao walikuwa kama sehemu hiyo wakifika kuna uwezekano wa kukaa wakawawinda wanyama wakapata chakula, basi wanakaa hapo, wanyama wakipotea basi na wenyewe wanaondoka. Na ndio maana tujabahatika kupata hata fuvu la mtu wa kale.
Afisa utalii anamwarifu mwakilishi wa JICA kuwa eneo hilo likitangazwa vema basi litatembelewa na wageni wengi ambao watakuwa wateja wazuri wa bidhaa kwa wakazi wanaozunguka Isimila.
Watalii wanaoenda Isimila watumie rasilimali zetu. Ndio maana tukasema wale wenzetu waliojifunza shanga, hebu leo watuonyeshe wanafanyeje. Wale wenzetu waliokausha mboga watuambie wamefanyeje. Lengo ni kuona utalii unatumika kuwasaidia wananchi wote. Tumeshachoka kuombaomba, tunataka tusimame. Sasa tunaona kilimo tunalima, tunauza wapi? Ndio maana tunakausha, tunatengeneza shanga, tumelima na uyoga. Kwa hiyo hii kata mimi niipongeze sana.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.